Na niwaambieni watu wa Berege, kuna watu mnajifanya mna busara, na hii imekuwepo kwenye maeneo mengi. Hamtaki kusema kweli kwa kujificha kwenye vichaka vya kwamba tuna busara, sisi sio waropokaji. Kuna watu ukiwaona makanisani utadhani ni watu wa maana, mtakuja kuchomwa huo moto. Mimi sio Mungu, lakini kuna watu naweza kubeti, yani nina uhakika kabisa kabisa, kabla sisi wengine hatujafanywa chochote, kuna watu naamini watakuja kushughulikiwa sana hiyo siku ya mwisho. Kwa sababu unamuomba nini Mungu wakati unaona kabisa watu wanaonewa kwenye majengo ya umma na wewe umenyamaza, halafu unatuambia wewe ni mtumishi, halafu wewe unatuambia ni muumini, halafu unataka tukuheshimu. Tendeni haki muwe salama. Msipotenda haki, huo usalama hautakuwepo. Na tumekuwa tunadanganyana kila siku, amani, vijana amani, lindeni amani, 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 amani. Amani ipi? Amani ipi mnayoizungumza? Usipotenda haki, amani haiwezi kuwepo. Usiponitendea haki, kabla sijafanya chochote, mimi mwenyewe na moyo wangu sitakuwa na amani. Sikilizeni vijana wa Berege na vijana wa Tanzania, yoyote anayekwambia mambo ya amani, mtizame kwa ujasiri na umwambie usiniambie amani, niambie haki kwanza. Wengi wanaohubiri amani wanahubiri amani kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto wameshika visu, wanaua vijana wa taifa hili. Leo nimevaa kofia imeandikwa Free Soka. Huyu Soka alikuwa ni mwenyekiti wa chama chetu wa baraza la vijana pale Dar es Salaam Temeke. Alikuwa kila siku ya Mungu anasema kwenye taifa hili hatutafika kokote kama hatutakuwa na katiba mpya. Katiba, ndugu yangu, ndugu zangu watu wa Berege, katiba maana yake kwa urahisi tu, yaani ili uelewe katiba ni nini. Katiba maana yake ni mkataba. Yaani wewe unaendesha bodaboda, ukienda kwa bosi wako amenunua pikipiki, anasema siwezi kukupa pikipiki yangu bila ya kuandikishana, mnaandika mkataba. Kila siku umpelekee 7,000, umpelekee 8,000, sio 10,000, mnaandikishana mkataba. Ile ndo katiba yenu nyinyi wawili, ule ndo mwongozo wenu, ile ndo miiko yenu, yale ndo makubaliano yenu nyinyi watu wawili ya namna ya kuendesha hiyo biashara yenu. Na huku kwenye nchi, huku kwenye siasa, makubaliano yetu sisi wananchi na watawala na viongozi, makubaliano yetu ni katiba. Katiba ndio utaratibu wa sisi wananchi na serikali kuendesha maisha yetu ya kila siku. Kwa nini mtu akisema huu mkataba ambao wewe ulisema nikulipe 15,000 kwa kila siku, au mvula ya tonya wanu bodaboda si wa kupanda we kumigunda, tuurekebishe huu mkataba utekelezeki, nianze kukupa 6,000 kila siku, nikupa 6,000, hiyo 15,000 ihasina sinotuga mpachila nani? Halafu eti akwambie hapana, tusifanye mabadiliko, tuendelee hivi hivi. Maana yake anataka kukunyonya na akuue, kwa sababu utafanya kazi siku nzima, hutapata hela ya kumpa yeye na hutapata hela ya kula hata wewe mwenyewe. Hiyo bodaboda itakuua, itakuua kwa stress. Utapanda bodaboda, utapakia abiria mmoja kwa siku, utapata abiria mmoja ya kulipa 1,000, na kabla hujafika mwisho wa safari utakuwa unawaza unapataje kipande cha bosi. Utasahau kuendesha hiyo bodaboda, utadondoka, utavunjika na mguu. Bosi hatapata kipande chake, wewe umevunjika na mguu na pikipiki itaharibika. Angejua huyo bosi mapema tu, mngefanya mabadiliko ya mkataba wenu. Na sisi Watanzania tumesema tupo kwenye taifa ambalo Wako watu wanaamua nani aishi, nani asiishi. Wako vijana wameuliwa hapo Manyoni, wako vijana wamekufa Tunduma kwa sababu ya hizi chaguzi. Pengine hata hapa Berege ingewezekana kuwa ni mimi au mtu mwingine yoyote angekuwa marehemu kwa sababu ya chaguzi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Berege, chaguzi ambazo wanaozisimamia na kuziongoza hawana chembechembe ya huruma wala haki. Chaguzi ambazo taratibu zinazoongoza chaguzi hizo zinawafanya watu wawe wafalme na wasiwe binadamu. Wanawaonea watu kwa kadri wanavyotaka. Leo huyu Soka hayupo, hatujui alipo, hatujui huko aliko, yuko hai au amekufa, hatujui. Naomba kulitumia jukwaa hili kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekuwa tunazoea kabisa kila siku tunamuita mama. Mama, unapaswa kutambua kama ambavyo wewe una watoto, mimi pia nina wazazi. Hakikisheni mnaandaa utaratibu bora kwenye taifa hili. Hakikisheni mnatuletea katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni takwa la vijana wa taifa hili, ni takwa la Watanzania. Katiba mpya ndio kitu kitakachoacha vijana wa taifa hili wasiendelee kupotea. Sijui mmempeleka wapi Soka, lakini nawaambia, nakwambia Mama Samia, mtaendelea kuwapoteza vijana wengi kwenye taifa hili na hamtatumaliza. Na tutawaandalieni utaratibu wa kama mnataka kutupoteza, tutajikusanya vijana wote kwenye taifa hili eneo moja, tuambieni njoni mtufanye tunachotaka, kwa sababu hatutakuwa tayari kuendelea kuishi kwenye taifa ambalo mtamkamata mmoja mmoja na kumfanya chochote. Tutajikusanya mtufanye mnachotaka. Hatuwezi kuruhusu kila kijana kwenye taifa hili akisema kweli, akidai haki. Soka alikuwa hafanyi biashara ya madini, Soka alikuwa hauzi nyanya, Soka sio jambazi. Mimi ni wakili wake, hakuwahi kukamatwa Soka kokote. Mimi nisifike kumwakilisha kama wakili wake. Ninao uhakika wa kwamba Soka, sababu iliyomfanya mpaka sasa tusijue aliko ni mapambano yake ya kudai kweli na kudai katiba mpya kwenye taifa hili. Kazi kubwa ambayo sisi vijana wa Chadema, vijana wa BAVICHA tunayo, na tumeshakubaliana tutakwenda kuandaa utaratibu wa kutuma ujumbe kwenye taifa hili, na hii hatutanii. Ndio maana leo tumesema hadharani, ili kama wana lolote wanataka kulifanya walifanye mapema. Tunachokitaka utekaji sasa iwe ni nini? Basi utekaji kwa sasa uwe ni nini? Na kama hawaamini, Dr. Shika alikuwa anasema tutaelewana taratibu taratibu. Huko aliko Soka, kama anatuona tunachokifanya au anasikia, akituona tumenyamaza kutokudai katiba mpya atasikitika sana. Imani yangu ni kwamba Soka akisikia au huko aliko, kama anatuona tunadai katiba mpya na tunapambana kukemea utekaji kwenye taifa hili, naamini atakuwa na furaha sana, kwa sababu ni mambo ambayo alikuwa anayaamini na anayapigania. Hatutanyamaza Kukupigania soka, kuwapigania vijana wenzetu wote ndani ya taifa hili ambalo wamekumbwa na dhoruba, ambao wameuliwa na ambao wametendewa mambo ya ovyo kwa sababu ya kupigania haki. Hatutaacha utaratibu huo wa kuyasimamia mambo ambayo mmekuwa mnayasimamia na kuyapigania. Tutaifanya kazi hiyo na Mwenyezi Mungu naamini atatubariki.